Serikali ya Tanzania, je, mkifanya vema, mkiamua vema, hamtapata kibali? Kwenye kitabu cha Mwanzo 4 ule mstari wa 6 anasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Serikali ya Tanzania, mkifanya vema hamtapata kibali. Tukisema mkifanya vema hamtapata kibali, maanake kuna mambo mengi ambayo ya hovyo sana ambayo yanakuwa yanaamriwa, ya hovyo sana ambayo wananchi wanalizwa. Ukiangalia wale wamama wa Ngorongoro waliokuwa nalia kwamba Samia awasaidie, na wale wamama Bagamoyo ambao walikuwa wanalia ambao wanataka kuondolewa kwenye lile eneo ambao walikuwa wanakaa, na maamuzi tu mengi mengi. Ukiangalia kwa saizi kuna swala umeme unakatika katika ovyo na katika katika ovyo bila mpangilio, kwa sababu mnavyosema, kwa sababu pamoja na hayo ni kwamba wapo wananchi ambao kazi zao zinategemea umeme, wapo mafundi welding ambao wenyewe kazi haiwezi kwenda bila umeme, maanake lazima uwepo umeme na ndipo kazi endelee. Wapo wengi tu vinyozi na wengi ambao kazi zao zinategemea umeme, zinahitaji sana umeme. Serikali ya Tanzania, mkifanya vema hamtapata kibali. Mtaumiza lini mpaka, yaani mtaumiza watu mpaka lini? Mpaka lini watu wataendelea kulalamika kwa ajili yenu, wataendelea kuongea kwa ajili yenu, wataendelea kusema si maisha magumu, si hivi na hivi na hivi. Serikali ya Tanzania, mkifanya vema hamtapata kibali, hamtapata kibali. Yani mnapofanya ovyo ovyo hivi, yani mkifanya vema hivi kweli hamtapata kibali. Kusema kweli hamna kibali, kusema kweli, kutokana na maamuzi ambayo mnafanya juu ya bandari, juu ya wananchi wale wa Ngorongoro au wale wa mama Bagamoyo ambao walikuwa wanalia, au watu ambao wanalia walioumizwa kwa namna moja ama nyingine. Mkifanya vema hamtapata kibali. Mnakatakata umeme unakatakata ovyo, unakatakata ovyo bila mpangilio wote, unakatakata tu bila mpangilio wote. Tukiangalia wakati wa Magufuli umeme ulikuwa katikati ovyo. Ni kweli hata kama unaweza kukata basi ni kwa dharura sana, ni kwa nani, ilikuwa inaleta matumaini hata katika kwamba unaweza kurudi muda wote. Serikali ya Tanzania, mkifanya vema hamtapata kibali. Rais Samia Suluhu Hassan, ukitafuta suluhisho, kuweka suluhisho la kweli kwa wananchi wako waliokuchagua kupitia kwa Magufuli, ambaye walikuchagua kupitia yeye kama makamu wa rais. Mkifanya vema, mkiamua vema, hamtapata kibali. Kwa kweli, kusema kweli hamna kibali kwa wananchi, kwa sababu nyie hamjijui tu, lakini mnajijua, ila mnajizima tu data tu. Ila sisi ambao tunakuwa mtaani ndio tunajua. Serikali ya Tanzania, mkifanya vema hamtapata kibali. Mtaendelea hii hali ambayo wananchi wataendelea kulalamika juu yenu. Itaendelea mpaka lini? Itaendelea mpaka lini? Kukatakata kwa umeme, utakatakata mpaka lini? Utakatakata mpaka lini? Utakatakata mpaka lini? Umeme kukatakata ovyo ovyo bila mpangilio, karibu nchi nzima, sehemu kwa kipande umeme unakata. Wengi wanalalamika kwamba umeme unakatakata ovyo. Serikali ya Tanzania, mkifanya vema hamtapata kibali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unafanya nini kutafuta suluhisho la wananchi likiwemo swala la umeme na mambo ya hapa na pale ambayo wananchi wanalia kwamba kwa nini iko hivi, iko hivi. Serikali ya Tanzania, mkifanya vema hamtapata kibali. Zaidi zaidi kwa maovu ambayo mnaweza mkafanya, kwa kweli hamtajisafisha. Yaani serikali ya Tanzania, kwa yoyote ambao maamuzi yoyote ambayo mtafanya ambayo sio, ambayo ni ya hovyo, ambayo mtafanya, hamtajisafisha. Mabaya hayawezi kusafisha mabaya, ila mtajisafisha kwa nyie kubadilisha mwenendo wenu wa kuamua kutenda kwenu. Serikali ya Tanzania, mkitenda vema hamtapata kibali.